Sura kipande cha dola,
Sura ya mauzo.
Sura ya pesa.
Shugaboy, Sugar Breeze, the Q boy.
Eh bwana kaka, mimi naitwa Yuge Bwizi hapa pia, lakini mimi sio cute boy.
Eh, ni mmoja tu hivyo. Haina duplicate.
Eh bwana kaka, upo hewani hapa Mo Radio 88.2 FM bana, wasikilizaji milioni 1 na kusikiliza sasa hivi from Mombasa, Kilifi, Kwale, Taita.
Ah, noma sana, inakuwaje?
Eh bwana, mimi niko fresh kabisa kaka, nashukuru bana. Baada ya Say My Name, baada ya Party kwa Nduthi bana, msanii akanyamaza,
Nyota iliibiwa.
Nyota hakuna ama ni pesa ndo hakuna ya kurekodi?
Ah, kidogo yani naweza sema si ati kwamba hakuna nini ama nini. Tuseme unajua shughuli nyingi, mambo mengi mjini. Sasa baada ya pale mambo yamekuwa kibao, bado niko kibaruani huku, kumekuwa na mishemishe zake up and down. Kwa hivyo sijakuwa na ile akili kwamba pia unajua pia mziki nao unataka time na pesa kama ilivyo. Kidogo yani niko na huko, alafu pia kumziki kurudisha ni usubiri. Sasa yani tuli choose tu angalau, acha basi tuangalie kibarua kwanza, watoto wasome.
Hivi kuna uwezekano kwamba Shugaboy kuna ngoma kibao lakini haujazitoa?
Ah, uwezekano huo sio kibao.
Oh.
Zipo zenye sijatoa lakini sio kibao.
Oh, Maana kuna wasanii kwamba niko na ngoma 600 ndio tu sijaziachilia lakini zipo studio.
Nakuambia ukweli. Rihanna alihit na ngoma 1,000.
Lakini wanasema wewe sio sana, ni kama hujaweka focus kubwa sana kwenye muziki tuseme.
Ah, inaweza kuwa kitu kama hicho mi mwenyewe binafsi, lakini ni kitu ambacho napenda zaidi. And music is my first love.
Kwa hivyo tuseme kuna baadhi ya wasanii ambao pengine hatuoni kwenye map, tukiassume tu pengine pia wao wanasema oh bana, mimi najua napenda muziki, sasa hivi niko na break nashughulikia mambo ya familia. Tuseme akina Chiku wale ambao sasa hivi kidogo wamenyamaza, itakuwa pia ni kama wewe pengine.
Yaani tuseme unajua mambo mengi, kila mtu ana sababu zake, lakini masuala mengi ni kimaisha tu sana. Angalia sasa hivi na soko, unajua sio ati kimziki peke yake, hata unaweza pata jamaa footballer mnoma, lakini anabidi tu kidogo acha aeke buti zake kando, angalie mambo mengine pia, mambo yaende. Kwa sababu unajua mziki utawekeza utawekeza, alafu huku landlord huwezi mwambia subiri kama miaka 3 nitahiti.
Hebu zungumzia hii industry ya muziki hasa Mombasa, labda ukompare na industry ya muziki Nairobi, inakaaje?
Mimi kitu ambacho kinaniuma na kinaniliza daily, hata kinanipatia wakati ambao siwezi lala vizuri, ni hususan ukiniambia kukompea hizo side mbili za mziki wa pwani na wa huku bara tuseme, maana nashangaa sana kwa nini yani sisi unaona mimi mzaliwa, si ndio? Pwani kabisa. Unaona sasa mara nyingi naja nyumbani, naenda sehemu za burudani, nashangaa wanapiga maabanton kweli kweli, magengeton, unaona wanacheza kina Papa John na watu wanasinga long wanaruka kabisa. Lakini nakwambia kwa ile miaka nimekaa labda Nairobi, nije nikwambie naenda sehemu bana ni amekuja Fatiesi sijui wapi, labda Lang'ata ama nini, sijawahi sikia. Yaani kiufupi takwambia sisi tumekwama mahali, hatuendi kitaifa wala hata kimataifa. Unaona, kitaifa. Unaona hapo ndio mimi inanikera zaidi, unaona kwamba hatuendi kitaifa, tumekwama mahali wenzetu wanaenda, hao wenzetu wamekwama, hawaendi kimataifa, lakini angalau kitaifa wanafika. Unaona, maana Mejja anacheza sana, sio Father Mo, sio Staru, sio nani, unaelewa? Lakini sisi tumekwama design na kwamba sasa sisi mwisho wetu mziki tunaopeleka Mtito. Unaona, baada ya Mtito hatuchezi, hatusikiki, yani huwa inanikata sana. Nini natatizika, what can we do? Ndio maana mimi nilijaribu hata kuimba pia mimi mwenyewe nione kama pia labda itafika mbali, bado yote ikashikwa.
Sasa shida nini? Maanake wewe mwenyewe ulijaribu na ukaona haiendi, shida nini?
Yani tuseme kwa tatizo, yani venye mimi nilikaa nikajaribu kufikiria, kuona, kuangalia tatizo linaweza kuwa wapi.
Nadhani pia ni stakeholders wote kukuja tu kwa pamoja kushirikiana na kujibrand na kujisukuma fulani. Unaona sisi kwa bahati mbaya we are minority. Unaelewa, ni jamii, maana wale watu wa jamii ya pwani ni zile jamii ndogo ndogo nyingi, ile Mijikenda, the Pokomo, the Taita, unaelewa? Sio jamii kubwa ambayo tunasema, maana unaona kwa mfano nikupatie mfano, kwa mfano muziki hata ule wa kiasili wa kivocabulary wa kivernacular. Labda wasanii kama Prince Indah akikuja Mombasa, Wajaluo wengi.
Kweli kweli.
Akienda Kisumu ndio nyumbani, Nairobi wengi, akienda Eldoret Wajaka wapo. Familia the same, akizunguka kila kona Wasapere wengi. Lakini sisi tuna ile tatizo kwamba pia tuko kwa minority. Maana Wadigo wenye wako Nairobi ni mimi na Rashid Abdalla na Baruk Mwalimu.
Au sio?
Hakuna Mdigo.
Ndio maana Kelechi alikuja akaona mkoa watatu akarudi Mombasa.
Sasa hata akisema labda anakuja anaitwa nani Kuhusafu Sababu. Anatupata tu sisi, unaelewa?
Na mkiwa busy ndo hivyo.
Hiyo ni challenge, ni challenge. Lakini sasa unaona tukijua challenge iko hapa, ni tufikirie mbinu yenye tutakata cross kwa hizi other community na hizi other places. Kama Susumila amemanage kucheza paka Bungoma, Chikuzee amemanage, Masauti ndio huyo amemanage, Nyota Ndogo amemanage. Ni siri gani hao kama wakubwa wetu pia nao watufungulie kwamba tunaweza fanya mziki wa aina hii na tujisukume aina hii. Sasa uzuri tunasaidiwa na mtandao, TikTok ndio hizi. Yaani tukipiga challenge tukisukuma si wote Yuge tusaidiane, huyu saidiane pale. Tunaweza fanya mziki ukakuwa mzuri hata zaidi na kutumia mitandao. Alafu tushikamane, tuvamie kama wa Nigeria. Tunakuja kwa wengi. Unaelewa? Yaani tuamue ni ile tukiamua wiki hii ni Echo 254 bana, tumsukumeni. Sote nguvu zote zinaenda pale mpaka kila mtu akiingia mitandao anakuta kwani hao watu wa pwani wameamuaje? Pia wanataka kuembrace. Ndio system ambao wametumia wa Jamaica na wa Nigeria the same. Yaani wanakuja kwa wingi alafu wanasukuma vitu vyao.
Kaka, nikaulizwa bana, hebu uliza huyu Shugaboy ile ndoto ambayo anayozungumzia mara mbili amezungumzia na kuweka video. Ile ndoto ikoje? Ile ndoto ni ndoto ama ni ndoto?
Bro, ndoto nyingine weird sana. Ndoto nyingine nzito sana. Yaani unaelewa, kwa sababu mimi pia kama mkereketwa. Sasa unaona nimekuwa ni ile tu kufikiria kutakuwaje kwa sasa ni kama vitu ukiona ukivifikiria sana ni kama vinakujia. Ushaitamani ile labda kununua gari fulani utaiona barabarani. Utaiona kuiona. Ushaona?
Ehe.
Yani kile kitu kikitamani tu una hata ukiingia mtandaoni useme mimi nataka trouser fulani, huo unajipata unaona tu trouser.
Very true.
Ile algorithm inakupeleka na hivyo tu. Nadhani hata Mungu pia anafanya almost na algorithm. Maana mimi nimekuwa tu nikiumia kuhusu sanaa yetu. Unaelewa? Kwa muda. So kuanzia kama Boxing Day pale Christmas baada ya kuisha, nimejipata nikipata hizo ndoto ndugu yangu. Naiona kabisa maana mimi nilikuwa najua huyu ni Karisa Maitha, huyu ni mwenda zake Ally B. Nikaja nikagundua huyu ni Mekatilili wa Menza, yani na sweat wananipeleka msituni, muziki napigwa, nakamuliwa, mapigwa paka makofi. Sasa wameona huyu jamaa nikambe ana uchungu sana na huu muziki, na huyu ndo tutamfanya kama Mezaya. Huyu ndo tutamtoa chambo atetee, yani ahakikishe kwamba wenzake wanasikika. Unaona? So ni vitu real bro. Wengi wameniambia labda nimeona comments nyingi, wengine ananiambia jaba, wengine ananiambia oh una chizi wewe.
Jamaa mchekeshaji content hiyo.
Wengine anasema content tu hiyo jamani. Lakini Yuge Bwize wewe mwanangu mimi nakwambia. Na wewe unanijua mimi sina cha mambo ya kiki ama nini. Unaelewa? Yaani bro, it's true story. Mimi bro nimekuwa nikiumia kwa muda sana. Na yani nimeamua kuifanyia kazi. Nimekwambia niko na 3 days ku accomplish vitu kadhaa.
Zimebaki ngapi sasa hivi?
Ambapo nahitaji msaada wako.
Zimebaki ngapi? Zimebaki ngapi zile 33?
Zimebaki kama siku 28 sasa hivi.
Da, pale kwa magari utaweza?
Yaani ndio hapo pagumu, ndio pagumu sana.
Da.
Lakini unajua kwa kila kitu ni imani. Maana unajua kwa mfano labda nisipoweza, mliambiwa bana nitakuja kupotea tu kama Caesars. Kwa mazingira ambayo yatakuwa tatanishi. Siwezi jua nani mwingine atafuata. Naweza kuona mwanangu Yugi.
Ah, wewe.
Sidhani kama pia atakoma.
Ah, wao wanataka wale ambao walienda Nairobi kwanza, sisi wa huku bado.
Usiogope ndugu, ukichaguliwa ni ndio hivyo, ni uishi nao.
Vipi sasa kuhusiana na kolabo ambayo pia ulitaja kwamba kuna kolabo inafaa kufanikishwa ndani ya siku 33 za ya kolabo ya Echo na Oga Obinna imefikia wapi?
Alhamdulillah, sasa hivi unajua hapo na unajua yani labda mwenye amekuwa ingekuwa ni tatizo labda ni Oga Obinna. Nimejaribu kuwasiliana naye mimi mwenyewe binafsi. Hii sijaambia mtu yoyote, nakwambia wewe mara ya kwanza kabisa. Nimewasiliana naye mimi mwenyewe pale. Baada ya kuwasiliana naye akaniambia tutaongea bro, kama ni hivyo na kama ni mtu yeye hajakuwa na kumjua zaidi Eko. Mwambie alimtumia tu link za kazi zake. Nasubiri pia aniambie anamsikiaje na kama kitu kinaweza kufanyika. Ndio akiniambia yes, niongee na mdogo wangu Eko nimwambie kama ni vipi tupange, ni Nairobi, ni Mombasa ama ni wapi, tufanikishe hili jambo. Sasa nasubiri tu tamko tu la Oga mwenyewe.
Kuna issue pia ya matamasha.
Hapo nifanya progress.
Kuna issue ya tamasha ambayo sema unafaa kuwe na tamasha kubwa sana kuunganisha wasanii wote. Matamasha yamewahi kuwa mengine yanatengenezwa na serikali ya kaunti, mengine ni watu binafsi, na kuna wasanii wanakuwa pale kwenye yale matamasha na anajaa. Tuliona mwaka jana matamasha yamejaa. Labda hii tamasha unalongelea wewe sasa ni tamasha gani lingine hili?
Yaani unaona hilo tamasha ni kama venye ilikuwa linaletwa kwenye ndoto. Ni kama mwamko mpya. Unaona? Isikuwe tu kwamba unajua kuna ile tamasha linafanywa bana, hapa kuna nani na nani ni cartel, huyu hawezi kuja, huyu hawezi kuja. Unaona? Likuwe tu ni tamasha ambalo linaleta ule umoja wetu sasa kwanza. Kwamba everybody anahusika. Everybody ana feel kwamba this is ours, we are part of this and we are a team and we are going together right now. Haitakuwa tu tamasha la kibiashara kwamba sisi tunataka huyu kwa sababu huyu ndiye anavutia watu. No? Huyu ana uwezo, huyu ni mzuri, huyu ni mzuri, huyu ama mimi nataka huyu kwa sababu huyu rafiki yangu, huyu sijui anakuanga mchawi, huyu anakuanga tukuje pamoja. Yaani unaona ile tamasha ilikuwa lengo lake kubwa tu ni kuleta ule mwamko mpya, mwanzo mpya na kutuleta ule umoja sasa kwamba twendeni sasa. Tusafiri kwa pamoja. Tumekuwa mwane mwane wanavyosema Wadigo. Na tumeona madhara yake. Hatujasoma. Kila mtu anapambana kivyake, angalau ngoma zake zimechezwa hapa na hapa, amepata 10,000, 20,000, ampata zote 10,000, 20,000 alipa rent, lakini baadaye maisha yanamtandika, anarudi mtaani. Hatusongi, hatuendi na hatuendi, hatupati hata mmoja wetu ambaye akajenga mall kama Khaligraph Jones jamani.
Hatujapata.
Mimi na Bamburi miaka yake yote.
Bwana we, sasa kuna Esco niko naye pale maskani kwangu pale area. Sasa kuna post ambayo iliwekwa na Ziki Mtana. Sio kama uliweza kupatana nayo.
Esco wako wapi? Ngoja ngoja wewe bwana. Umesema Esco wako wapi bwana?
Esco tuna yeye hapa Nyali, hapa ndo tunakaa sote.
Okay.
Ni jirani yangu tu hapa hapa Nyali.
Kama kwa Nyali hapo vizuri alhamdulillah.
Sasa kuna post hapa Ziki Mtana. Ni Nyali yenyewe.
Umesema jirani yako ndo kadauti. Ndio mwanambia yako peke yake.